Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho wamekuwa wakiendelea kukifanya kwenye usajili wao. Young Africans wanadhamiria zaidi shaili ya kwamba msimu ujao wana kitu ambacho wanakitaka katika ligi kuu ya soka Tanzania bara na hata mashindano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa kitendo ambacho Young Africans wanaendelea nacho ni kuweza kushusha jembe moja baada ya jingine mara baada ya kamati ya usajili inaongozwa na Rais Engineer Hersi Said kuweza kufanya kikamilifu yale mapendekezo ambayo yalikuwa akiweza kutakiwa kwenye kikosi chao. Tayari kocha mpya ameweza kutangazwa kwenye kikosi hicho ambaye ni Romain Folz, ambaye mwenyewe amekubali usajili wa Young Africans kwa kishindo kizito ambacho kinachoendelea. Sasa Young Africans leo hii inakwenda kutambulisha nyota mwingine mara baada ya kuweza kuwatambulisha nyota kama hapa nazungumzia Balla Conte ambaye alitambulishwa kwenye kikosi cha Young Africans, wakaja kufanya utambulisho wa vijana wengine kutoka Zanzibar, lakini kwa siku nyingine tena wakatambulisha hapa nazungumzia Lassane Kouma, miongoni mwa watu ambao wanapiga pale katika dimba la kati. Sasa leo hii Young Africans wanashusha chuma kingine tena, mwendo wa bandika bandua. Young Africans hawataki kupoa wala kuwaboa wananchi. Nani huyo? Ni huyo hapa. Ametoka wapi? Utakwenda kujua. Amesaini miaka mingapi? Dili lake lina kiasi gani? Yote hayo nimekusogezea hapa kwa sababu ni sehemu sahihi pa wewe kupata kile ambacho kinachotakiwa kukipata. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na jema hili ambalo Young Africans, timu ya wananchi, imeweza kuliweka hadharani, kila mmoja aweze kujua kile ambacho kinaendelea. Ni nini hicho? Ni hiki hapa. Bana, klabu ya soka ya Young Africans imeendelea kuwa wababe katika soka la Tanzania, si tu kiwanjani, hata katika mishe za usajili kwa wakati huu imeendelea kuweza kunasa zile saini kubwa ambazo walizokuwa wakiweza kuzihitaji. Baada ya majembe kadhaa kuweza kutambulishwa, sasa ni rasmi ya kwamba wanarudi tena Tanzania kuweza kutambulisha chuma kingine. Si mwingine bali nazungumzia huyu ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Nafahamu ya kwamba aliaga moja kwa moja kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba baada ya Young Africans kuweza kuwapiku Simba Sport Club katika usajili huu, ambapo inaelezwa kwamba tayari ameweza kumalizana na viongozi wa klabu ya soka ya Young Africans katika kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuendelea. Unaambiwa Young Africans wenyewe wanamtizama Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kama sehemu ya project yao ambayo hapa unazungumzia wanakwenda kuweza kukamilisha kile ambacho kinachohitajika, ambapo Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ameitumikia klabu ya Simba kwa zaidi ya miaka 11 ameichagua klabu ya soka ya Yanga kama sehemu ya kile ambacho yeye anachokihitaji katika yale ambayo yametakikana mpaka wakati huu. Mohamed Hussein amesajiliwa na kikosi cha Young Africans kwa mkataba wa zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 500 kwa taarifa ambazo zinaelezwa, huku akiweza kupewa gari ya kifahari kabisa, lakini pia akiweza kupata hapa nazungumzia nafasi ambapo imeahidiwa kwamba atapata nafasi ya kuweza kucheza kwenye kikosi hicho, ambapo inaonekana kile ambacho kinaonekana kwa sasa ni moja kati ya project ambayo hata mwalimu ameweza Kubaliana na kile ambacho kinaendelea kwa wakati huu juu ya usajili huu wa beki wa kushoto wa klabu ya soka ya Simba Sport Club. Kumbuka anakwenda kusaidizana hapa anazungumzia majukumu pamoja na Shadrack Saboka katika upande wa kushoto kwa kile ambacho kinachoendelea kwa wakati huu, unaona bana, kwa hiyo wote hao watakuwa katika upande wa nafasi hiyo moja kwa kile ambacho kinachoonekana, ambapo fullback huyo wa timu ya taifa ya Tanzania na atakwenda kuwa fullback wa Young Africans, inaonekana ni zaidi shaili ya kwamba amekubaliana na kila kitu kwenda kutua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Huu unakuwa ni mwendelezo wa klabu ya soka ya Yanga kuweza kuchukua majembe kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Unatizama kama mtu kama Jean Baleke, tizama mtu kama Clatous Chama ambaye aliondoka kwa kishindo zaidi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ni namna gani ambavyo unaweza kushuhudia ubora mkubwa ambao scouting ya Young Africans inakuwa na ushawishi mkubwa sana, unaona bana. Mpaka sasa Young Africans wachezaji ambao wameweza kukamilisha sajili zao ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kuna Musa Bala Conte ambao ulikuwa ni usajili wa kwanza kabisa, kuna Offen Chikola kutoka Tabora United, kuna Abdunasal Muhamed kutoka Mlandege, Celestini Ecua, Lasini Kouma, Mohamed Doumbia na Mohamed Hussein. Zaidi ya sajili 7 ambazo zimeweza kupatikana kwenye kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni wananchi wenyewe wakiweza kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho wao wanakiona ni bora kwa upande wao, na mpaka sasa tunavyozungumza hivi tayari sajili zingine zimeweza kukamilishwa kwenye kikosi hicho, kila mmoja akiwa na lengo la kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho wao wanakitaka. Lakini pia klabu ya soka ya Yanga katika nyakati zingine ambazo inaelezwa kwamba huenda wakampatia hapa nazungumzia pia unaodha msaidizi captain, hapa nazungumzia Mohamed Hussein. Unaambia uongozi wa klabu ya Yanga umempa ahadi mchezaji Mohamed Hussein Zimbwe Tshabalala kwamba kutokana na heshima aliyoweka kwenye soka la Tanzania basi atapewa unaoza namba 3 pale kwenye kikosi ya Young Africans, ambapo Bakari Mwamnyeto atakuwa naoza mkuu, Dickson Job atakuwa naoza msaidizi namba 1, huku Mohamed Hussein atakuwa naoza namba 2 msaidizi katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Ni namna gani tu nguvu ambayo inatumika kuweza kumshawishi, hapa nazungumzia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kwa kile ambacho kinaonekana mpaka sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Yani wanataka kumweka mchezaji ajisikie yuko comfortable, yuko huru na klabu yake mpya kabisa. Lakini katika hatua nyingine, Young Africans wameweza kuweka wazi kile ambacho kinachoendelea kwa sasa juu ya sajili ambazo zingine zinahusishwa nazo, wameamua kuweza kujitoa. Na wamejitoa wapi? Inaelezwa kwamba katika taarifa ambayo ilikuwa ikiweza kuzungumzwa kwamba klabu ya soka ya Yanga huenda wakawa katika mazungumzo na klabu ya Azam FC juu ya kumpata nyota aliyekuwa nyota wao wa zamani Faisal Salum. Inaelezwa kwamba ni rasmi ya kwamba klabu ya soka ya Young Africans imejitoa katika kinyang'anyiro hicho cha kuweza kumwania maestro Faisal mpaka sasa, kutokana pengine na dau kubwa ambalo limewekwa na klabu ya soka ya Azam FC, kwa sababu walisema kwamba kununua mkataba wa Faisal peke yake itakuhitaji zaidi ya shilingi bilioni 2.7 kwa mujibu wa kauli ya afisa habari wa klabu ya Azam FC, ambapo aliweza kuweka wazi juu ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, ambapo Yanga kupitia ofisa habari wake Ali Kamwe amethibitisha kuwa Faisal Salum hatakuwa kwenye kikosi chao msimu ujao na wamemuondoa katika mipango yao. Kwa tafsiri hiyo, Young Africans wamejitoa katika kile kinachoitwa pengine namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba kila wanachokitaka kinapatikana, lakini ambacho wakitaki wanakiweka pembeni. Lakini katika kutambua ukubwa wa kikosi cha Young Africans, hapa nazungumzia rais wa FIFA Gianni Infantino ameweza kutoa Hapa nazungumzia pongezi za dhati kwa klabu ya soka Young Africans kwa kile ambacho kinaendelea, ambapo rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino ameipongeza klabu ya Yanga kwa kutoa ubingwa wa NBC kwa msimu wa mwaka 2024-2025, huku akiweka wazi kuwa jitihada walizozifanya zimezaa matunda. Katika barua yake hiyo amempongeza rais wa TFF Wallace Karia kwa kazi nzuri anayoifanya katika kusimamia na kuendeleza mchezo wa mpira wa miguu nchini. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo pia klabu ya soka Young Africans imekumbukwa katika hili. Bwana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na taarifa ya Mohamed Hussein kujiunga na kikosi cha mabingwa Young Africans katika msimu wa mwaka 2025-26. Unadhani atakuja kuvunja zile kauli za kusema ya kwamba mchezaji akitoka Simba akaenda Yanga basi anakuwa hana maajabu? Tusubiri kuweza kuona kwenye kiwanja atakuwa na kipi cha kuweza kuwa surprise wale wenye kauli kama hizo. Weka maoni yako hapo chini.